Ngoja. Unajua mimi naweza nikamua vibaya sana. Unajua ya mwanamke anaimba vizuri. Alafu mimi nishawahi kuwa na manage msichana ambaye alifanya vizuri, Akila. Akila used to be my artist.
Wow.
Na anajua yani mimi mtu akirekodi na mimi naweza mtukana matusi yote ya duniani. So msanii mwingine ni nani? Latino mwenye alikuwa anamanejiwa na nani huyu msichana? Huyu bibi ya Arrow Bwoy anaitwa nani?
Nadia
Nadia Mukami.
Nadia Mukami.
Mukami.
Ya Latino was once an artist kwa Nadia Mukami, eh? Huyo pia alikuwa msanii wangu. So nikisikia mwanamke anaimba vizuri, najua huyu yani ana fit kuwa miongoni mwa wasanii wangu. Kwa hiyo
Wanasema katika industry kuna wivu, kuna chuki between wasanii. Wewe unaonaje?
mimi naona kama ana wivu fresh tu, tuwekeane wivu, kwani kuna shida gani? Kama kuna chuki watu wachukiane tu.
Kwa hivyo unasema mtu anaweza kuwa na wivu lakini kazi inaweza pigwa.
Wajua bila chuki maisha hayawezi songa vizuri. Lazima tuchukiane, nijue fulani anipendi, alafu natafuta hela kwa sababu nimuoneshe kwamba navimba pia mimi.
Hivi majuzi tumeona kwamba mmeweza kurushiana maneno na Kidis the Jembe na leo tumeweza kwenda na kusalimiana. Je, ilikuwa ni showbiz ama bado mko na undugu?
Hapana, mimi namsalimia tu kama mwanadamu. Lakini sina mambo mengi na watu.
Katika album launch ya
Tulia. Angalia.
Magwaya, bora
Hebu tueleze amekufanya nini?
Bro, tulie, imetosha. Tulia, ngoja.
Imetosha, nenda, imetosha.
Unajua mimi naweza nikamua vibaya sana.
Kwani kuna bifu kati yako na Magwaya?
Nasemaje? Mimi napiga vibaya sana. Yaani kuja Susumila, kuja Kidis, kuja huyu mpumbavu hapa, napiga wote yani.
Mmekosana nini na Magwaya?
Yaani kama saizi mnaweza panga boxing yani, na unaweza taka kwanza na huyu Magwaya huyu.